Tu bure.
Sasa kapiga huyu mwanamke. Wewe unajua kweli?
Achana na mimi. Unajua unaniumiza. And the more unaendelea kuniumiza, wacha nipate bruise hata kidogo hivi.
Kwanza umeniambia nifungulie, what will you do?
Nitakufungulia mashtaka wewe. Ona, hata kama wewe ni karao, we, I can sue you.
Unanishtua? My friend, wacha nikwambie, sue me.
Sawa. I can sue you.
Right, do it right now. Do it right now. Unanishtua?
So niache niende uone kama sirudi na makarao hapa.
Mimi nilishtuliwa kitambo sana, huwezi nishtua. You are nothing to me.
Eh, serikali si yako.
I can decide to do anything, anything.
My friend, serikali si yako na wachana na mimi. Achana na mimi. Si wachane na mimi.
Sikuachi, so what will you do?
So unataka kunifanyia nini? Unataka kunifanyia nini?
Unajua wewe unijui wewe. Do you know me?
Achana na mimi.
Do you know me? Wewe unanijua kweli?
Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Niumiza tu bure.
Sasa kapiga huyu mwanamke. Wewe unanijua kweli?
Achana na mimi. Unajua unaniumiza. And the more unaendelea kuniumiza, wacha nipate bruise hata kidogo hivi.
Kwanza umeniambia nifungulie, what will you do?
Nitakufungulia mashtaka wewe.
Kwani unanishtua?
Ona, hata kama wewe ni karao, we, I can sue you.
My friend, wacha nikwambie, sue me.
Sawa. I can sue you.
Right, do it right now. Do it right now. Unanishtua?
So niache niende uone kama sirudi na makarao hapa.
Mimi nilishtuliwa kitambo sana, huwezi nishtua. You are nothing to me.
Eh, serikali si yako.
I can decide to do anything, anything.
My friend, serikali si yako na wachana na mimi. Achana na mimi. Si wachane na mimi.
Sikuachi, so what will you do?
So unataka kunifanyia nini? Unataka kunifanyia nini?
Unajua wewe unijui wewe. Do you know me?
Achana na mimi.
Do you know me? Wewe unanijua kweli? Unanijua kweli? Wewe unanijua?
Achana na mimi.
Okay. Achia hapo tu.
Wewe huyu utamnyonga kufe huyu.
Wachia hapo. Achia hapo, Victor.
Wewe jifunze jinsi ya
At least.
Na si uniue basi.
kuongea na mimi.
Ai.
Learn how to talk to me, madam.
Sasa mimi najaribu kusaidia huyu.
Learn how to talk to me.
Ah.
Learn how to talk to me.
Achana na mimi wewe, achana na mimi. Okay? Leave me alone.
Unanipoint. Wewe. Let you be. Wacha ikuwe mara ya mwisho kunipoint. Sawa? Mimi unaambia hapo unataka kujibiana mimi nitakuua wewe usipochunga.
Ai.
Wewe. Hizo vitu enda fanya kwenu, si kwangu tena.
Sio ndo ulinitoa kwetu.
Mimi ndio nikutoa kwenu.
Ndio.
Ukuje ufanye ujinga unafanya. Chungana na mimi wewe. Wewe hujui mangapi nimefanya wewe. Killing me just nothing to me.
Si uniue basi.
Unataka nikuue?
Niue. Unaniumiza hapo unasikia niko na backup ya mwili.
Wacha kujibizana na mimi, madam.
Achana, usiendelee kunipiga wewe.
Listen when I'm talking.
Ah, unaniumiza. Mimi sina backup ya mwili na situmii mafuta wewe, nasikia uchungu.
Nikiongea you listen to me.
Mimi si mawe ah.
Wewe
Achana na mimi. Mimi si kichuma, unapiga piga nani hapo hivyo?
nitakupiga bado.
Si ujipige usikie venye nasikia. Mimi si chuma. Ama simiti, mimi nasikia uchungu, achana na mimi.
Nonsense.
Lakini basi simuongeleshe poa.
Huyu anataka kuongelesha mtu kwa hivi.
Nataka nimwambie nini?
Huu ni vita, huu ni kumtandika ndiye aongee. Mbona na mbembeleza hataki kuongea? Ukijaribu kumnena ndio anapanua mdomo wewe.
Ah, Victor, kaa chini.
Mimi si hao vijana wanacheka nao uko around.
Ona si anachekanga na kila mtu.
Mimi nitakunyonga.
Meno yangu si ya kuonyesha kila mtu. Tu unajua niko na meno ngapi?
You're just nothing to me. Mimi kukuua ni dakika moja and it won't cost me anything.
Si uniue.
Bare hands.
Niue ndo ujue.
What will you do?
Sasa niue uniweke kwa jeneza ndo utajua ni siwezi cost.
Nonsense wewe, hakuna kitu unaniambia. Stupid.
Nonsense ni wewe.
Nimekuwa nimenyamaza, yani mtu kuna mdomo mingi.
Kiangalia.
Umekosa badala ya uadmit uko na mdomo. Unataka kujibizana. Wewe uko na nguvu ya kupigana na mimi? Wewe ukijiangalia hivi hujipendi, unataka kupigana kubishana na mimi? Aisha ungekuwa mwanaume ningesha kuua. Yaani just because you are wewe.
Mimi nini? Kwanza umeniumiza.
Wewe unaweza piga hata ni uwe ni.
Na so umeadmit kweli ulikuwa na mahusiano?
Na si mshaangalia ni nini na nyinyi na maswali mingi. You are the reason mbona hizi vitu zina happen. Alafu tena unataka niuliwe. Mama itakuwa furaha yako kuchanga jeneza.
Ai, madam, mimi sijai kuwa na nia yoyote mbaya na mtu.
Kazi yenu inakuanga gani kaa si kubreak watu? Home breakers.
Breakers na you're there busy cheating.
Hao walifanya kazi yao.
And so kazi gani hiyo?
Sasa wewe una home breakers.
Hiyo kazi ndo mzuri hiyo ya kubreakisha watu.
So wewe ufanye vitu chini ya maji ati home breakers. Hata ujisikize venye unaongea.
Wewe ndo unajisikia?
That's a senseless woman. Ni nini wewe utaambia watu wewe? Hata kusimama mbele ya watu utaambia nini mbele ya watu?
Senseless.
Nitaongea. Si ni maneno. Maneno ndio inaongelewangu.
Huyu hata nikaa amerukwa akili huyu. I can't just
Ne unakanga na mwenda wazimu jua hivyo.
Mr. Victor, achia tu hapo. Achana naye. Achana yeye tu. Achie baki kwa vile vile tu yeye. Kama hataki kwa kama ameadmit, sijui kama ameadmit ama hajaadmit kwamba they were cheating with that the other person. Kuna mwingine alikuwa anatumia location. Okay, nao mwenye alikuwa anatumia location ni nani?
Achana na mimi.
Just regret marrying this lady. Hata si nini nituma kwake sasa. Mtu unajifanya mzuri, kumbe ndio sumu. Just regret it all.
Continue regretting. Nadhani mimi ndo si regret, hata mimi na regret everything. Kiangalia.
Wewe ile kitu naweza kufanyia wewe mwanamke wewe. Wewe unanijua wewe.
Hakuna kitu naweza nifanyia.
Tunajaribu kushikana mimi mashati. Wewe, what can you do?
Mimi sitakushika wewe. Nimeshika shati saa ngapi? Unajua shati
Usiniongeleshe wewe. Relax when I'm talking.
Achana na mimi. Tunasema uongo hapa, nimekushika saa ngapi shati? Kutoka kuna hiyo shati ya kushikwa wewe.
Unasema unataka kubishana na mimi. Unaanza aje? Nitakuvunja wewe.
Wewe
Na usiongee nikiongea. Relax.
Usiendelee
When I'm talking you listen to me.
Endelea kuniumiza basi.
Stupid.
Acha nikurelaxishie mwili hapo uendelee kupiga.
Ana
Umeamua mimi ni brown. Endelea kunipiga. Watu wako East Africa huko South Africa hawajasikia, endelea.
Si unataka nikupige wasikie, si ndio?
Eh, mpaka wenye mko kazini wote.
Unajua unanipandisha hasira wewe. Badala wewe wacha kunipanda. Wewe. I'm trying to calm down. Huu bado unaniraisia voice yako. Wewe mwanamke wewe. Chungana na mimi. Hiyo ndio tunaweza kuambia. Chungana na mimi kabisa, chungana na mimi. I can do anything right now. Mimi naheshimu ofisi ya Director J, sitaki kumwaga damu hapa. Chungana na mimi. That's what I can tell you.
Sio ndio kazi.
Just watch your side. Wacha kujibizana na mimi wewe. Mtu umejikalisha, mtu unafanyiwa kila kitu na bado huoni. Unataka watu aina gani? Wewe. Try it somewhere else. Sio mimi. Naitaita marafiki zangu. What are you? Hata huoni hata aibu.
Aibu ni ya nyani.
Wewe endelea kunijibu venye nataka. Nitamka hapa round 2 na hutapenda.
Acha hata ifike round 10 mwenzangu. Hiyo ni kidogo.
Mr. Victor, just forget about it.
Huyu mwanamke ani, huyu sijui naweza mfanya nini huyu sasa?
Acha mwache tu na yeye, acha mwache tu. Sababu sasa kama hataki, there's no need of any more dramas. You just walk out of the maybe marriage ama whatever utafikiria.
Kwanza nataka huyu rafiki yake, nataka kwanza yeye pia akuja hapa saa hizi.
Ni huyu rafiki yako?
Yeah. Huyu rafiki yangu.
Hizi itakuwa
Nataka tu akuje yeye pia. Kwanza ananitumia message ati talk to your family. Wakati yeye mwenyewe ana break familia ya watu, bado anani Mr. Advisor, anani advise.
You guys are still seeing each other.
Mimi nitajuaje? Labda wanapigiana masimu. You can't know.
Na so track hiyo simu.
Sina haja na kutrack. I've already known who you are. Nishajua wewe what kind of person you are. Mbona ni track?
Yes, I'm hard to deal with. Ushajua hiyo.
Wanawake ni shetani sana.
Are you sure uta regret hii decision una make sahi?
Siwezi. Mbona ni regret? What am I regretting for? Kuna nini ya kuregret hapa? Kuna nini? Wewe mwenyewe si mwanaume wewe.
Mimi ni nini? Mimi ni ng'ombe.
Sijui.
Hapo penye
Ah, bro.
Achana na mimi wewe. Ah, si unaona hata wewe si mwanaume wewe.
Mimi ni ng'ombe. Yaani unataka kuongea na mimi? Wewe.
Acha ishie.
Unaniumiza, unaniumiza Ni nini na wewe? Unatakaje na wewe mimi?
Victor,
Unatakaje na mimi Victor wewe?
Mwanamke, huyu mwanamke, Mr.
wacha ishie hapo, wacha ishie.
Director.
Achana na mimi. Niache.
Kubali tu.
Si niache ni nini?
Huyu unaweza piga hadi niue.
Si we are parting ways, achana na mimi bana.
Wewe.
Ah, achana na mimi. Ah.
Mwacha aende tu.
Stupid. Wewe chungana na mimi wewe. Mimi si hao vijana unacheka cheka nao hapo around. Mimi nitakunyonga nikuue.
Fanya hivi.
Nipe simu yangu niende.
Unaenda wapi?
Songa, niache. Niache wewe.
Huyu nitakanyaga.
Niache.
Kwanza kaa hapa, nataka kupigia kaa hapa. Unaenda wapi? I want to call your friend kwanza nijue. Sit down.
Hai. Wah.
I'm not a toy uni drag hapa around.
I need to call the friend.
Okay. But kitu ningetaka, ningekuruhusu, ningekuomba tu. Ukiwaita akiwa hapa wawili itakuwa vurugu tupu. Why don't we just talk na yeye tuone? Tafadhali.
Sasa mimi nataka sio amekuwa akiongea panga mingi. Anajiona yeye ni mwanaume, mimi ni kama takataka. Sasa nataka kuja alete wanaume wake hapa aongee nikimsikia. Eh?
Hai. Oh. Sasa hapo mimi nitasema nini ndugu yangu? I just be quiet.
Kwa sababu it's just senseless. Unaweza, my friend.
Madam, you don't feel any regression in your face.
Huyo comfortable, unaona hata vile anakaa.
So you're okay with that?
She's much comfortable. Kumaanisha yeye vitu zote amekuwa akifanya, yeye ako sawa.
Think she have already moved on. Ume move on? Kama huja move on, why are you not showing like you still interested with your...
I'm not concerned with anything else kufanya na hii relationship. So mwachane na mimi.
So you're done. In short, you're done.
Ongea.
You said I'm done.
Si sasa huyu sasa si unataka aje? Umeulizwa swali. You are done. Mara unasema you are done with this. Sasa hakuna mahali unaenda.
Okay, naweza enda? Ni nini? Nini bado nataka?
I just want to see you and your friend, you both of you.
I think kuna kitu moja tumesahau. Shika. Chukua pete yako.
Hiyo utani ngoja, sit down. Hii utanipea wakati rafiki yako wako ili you can just you two you can move on with him. Right? Just relax, ukiwa na haraka. I just need to call your friend right now. Kwanza kuje yeye pia nielezee. Yaani
Unataka kuelezewa nini? Me, I'm done with this relationship.
you are done.
Hakuna penye tunaenda, sita regret anything. Ndio hii ring yako.
Relax. Wacha kuniforce kufanya vitu yenye sitaki.
I have nothing.
Sikuwahi jua huyu mwanamke ni shetani kiasi hichi. Yaani nimekuwa nikiishi na mtu kwa nyumba, naishi na adui.
Eh, ulikuwa unaishi na shetani.
Unaishi na mtu ni mke wako, kumbe ni adui wako mkubwa. Eh?
Why? It's too much.
Alafu unanipigia simu ati mtoto, huyo mtoto kwanza hata huyo mtoto si wangu. That's what I know.
Shauri yako. Kizuri akizaliwa ulikuwa na utaendelea kuwa babake mpaka ile siku atakuwa mkubwa.
Nani amesema hivyo?
We, mimi ndo nimesema hivyo.
Na hizi tabia zako. Nishajua wewe nishajua what kind of a person you
Eh, we jua mimi ni shetani lakini mtoto wako utaendelea kustick na yeye. Usijaribu kumess.
I'll stick to mtoto mpaka ile wakati nitajua ukweli, huyu mtoto ni wangu.
Na si umwende DNA, peleka DNA.
We will go. Hiyo kwani nini haiwezekani dunia hii? Ni nini haiwezekani? Unafikiri kitu ngumu?
Sasa unaongea nini mingi?
Ni nini?
Na si uende umpeleke DNA, hata kuporojo mingi.
Huyu mwanamke wewe ni shetani sana. Sikuwahi jua hivyo.
Asante, mimi ndo Lucifer.
Why? Mr. Victor, I don't think kama kuita huyu jamaa hapa ni a good idea. Why don't we?
Sasa wewe unataka nifanye aje?
Let me try him kwanza nisikie kitu anafanya. Then
You call, kama unaweza mpigia wewe, mpigie kwanza umsikizie. I just nataka tu nitoke hapa kama roho yangu imetulia. Nimesolve kila kitu. Sitaki niende na nikiwa na bado na roho ingine.
anaweza pick simu yako hapo kwa una record na hii.
Yangu sijui kama labda nikimpigia. Jaribu.
Tuweke loud tusikie. Tuweke loud.
Halo.
Eh, habari yako?
Nzuri.
Ah, nafikiri unajua hiyo simu ni ya nani, si ndio?
Eh?
Unajua hiyo simu ni ya nani?
Eh,
Unajua ni nani anaongea na yeye?
ni nani?
Kwani hiyo simu ni ya nani? Umpigie ile inajua.
Nimempigia line yangu moja yenye najua aache kujifanya.
Sasa tunajua sauti sio yenye simu.
Oh, sauti si ya mwenye simu.
Ya.
Okay. So far so good, umefikishana wapi na umefikishana aje na mke wa mwenye simu?
Ah, tujafikishana mahali si mimi.
Hmm?
Hakuna mahali tumefikishana.
So mko sawa?
Hatuko sawa. Si mimi nilijaribu kuongea na Viki, kamwambia tu wasuluhishe hii mambo kuwa imeisha.
Okay. Ah, sasa fanya hivi basi.
Mm.
Unaweza kuja kwa ofisi yangu nikikupea direction ya ofisi yangu.
Saa ngapi?
Leo leo tu. Kama after one hour hivi.
Nauliza saa ngapi? Saa ngapi?
Hata kama ni saa hii, mi am okay. Ama tuongee naye.
Saa hii.
Ah, maliza tu naye, sitaki kuongea naye.
Okay, niko na Mr. Victor hapa
Eh?
na angetaka kuongea na wewe.
Kwani kuna shida tena?
Mliacha kama mko sawa?
Ah, si najua maybe kuna shida maybe imetokea, ndo nauliza kuna shida.
Oh, mwambie.
Sasa wewe na hiyo kichwa yako unatumia akili kweli? Bado umeacha scandals kubwa kwangu, alafu bado unapanua mdomo ukiniuliza kuna shida. Wewe uko na kichwa kweli wewe ama ni nini hiyo uko nayo? Uko na akili mzuri wewe?
Sasa unajua vile unaniita ni je inashtua tena ati kuja kuja kuja.
Lazima unataka nikubembeleze, nikuje nikulambe, nikulete huku. Wewe mwenyewe umenitumia message ukaniambia nikae chini na familia yangu, wakati wewe mwenyewe unaharibu familia yangu, alafu sasa hivi bado unauliza kuna shida. Wewe hujui shida umeleta kutenganisha familia ya watu. Na you are my real friend. I counted on you so much. Sikuwa na expect mimi unaweza fanya vitu kama hizi.
Unajua hujanielewa.
Kukuelewa, unataka nikuelewe nini wewe? Nikuelewe nini? Unataka nielewe nini hapa? Ha?
Sinauliza kumbe kuna shida ingine imetokea.
Wacha kuniuliza kuna shida. Wewe niambie unataka nikuelewe nini? Ni nini hapa cha kuelewa? Ongea, ni nini shida? Nataka uniambie. Nisielewi. Unataka uniambie ni nini hiyo sielewi, unieleweshe saa hizi.
Unajua vile umepandisha pressure, maybe ndio inaweza kuwa tena kuna shida imetokea tena saa hizi yenye sijajua ndio.
Sasa wewe sikia ndugu yangu.
Hmm?
Sasa sikia.
Eh?
Sasa unataka tangu hii story itokee, kuna siku nishai kupigia simu?
Eh?
Niambie, nataka uniambie ukweli na usidanganye.
Tujaongea?
Nimewahi kupigia simu?
Hatujawahi ongea.
Nimewahi kutext ama kutumia message ama nimewahi kutuma mtu kwako enda ambia huyu best yangu hivi na hivi?
Bado bado.
Na umewahi jiuliza mbona sijafanya hivyo mpaka saa hizi, mpaka wakati wa leo unanitumia voice note unaniambia nikae chini na familia yangu niache kuhangaisha familia kwa wewe kama unanipea advice. Wakati wewe mwenyewe unakuja kwangu, wakati siko, wewe rafiki yangu unakuja kwangu unavaa mpaka boxer zangu unapewa kila kitu yangu, alafu sasa unataka kuni advice. What can you advise me first of all?
No, sio kukuadvise na kuadvise.
Umesikia voice note umenitumia ama wewe ulikuwa unatuma tu?
Nimesikia lakini hiyo sio advice.
Hiyo ni nini umesema?
Najua ni vile eh?
Ni nini basi umesema kama si advice ni nini umeniambia? Ulikuwa unaniambia ili nifurahie nicheke.
Nilikuwa nakwambia najua si advice nakupea. Sasa si wewe si mtoto, wewe ni mtu mzima, unajua chenye unafanya.
So bado uko na guts ya kuongea, si ndio ndugu yangu? Wewe umewahi ona nikikasirika?
Sina gari.
Ama unakaanga karibu na mimi unaonanga nacheka cheka na watu, I'm so much calm. So you are, sasa ukaona huyu jamaa ni fala, ni fala fulani.
Lakini
Umejua unakaanga na fala. Wewe umewahi ona penye nakasirika? Ndugu yangu mimi nikasirika naweza kulipua into pieces.
najua
Kuanzia leo kama hujai nijua, Mimi ama man naweza fanya anything under this earth. Mimi sitaki mtu ana cross line yangu from today henceforth. Mimi naweza hata ukatae kukuja, mimi naweza kutafuta nikufanyie kitu hujaifanyiwa. Finding you just no, kukutafuta si kazi ngumu. Naweza kutafuta nikufanyie kitu hujaifanyiwa ndugu yangu, kama hujai nijua, sawa?
Sasa unajua umeanza ni kama sikiza,
Sikubembelezi, sikubembelezi. You have been my friend, now you are destroying the relationship between me and you.
tunisikize.
Nisikize nini? Ongea kama unataka kuongea, sikubembelezi.
Sio kuniambia, unajua umeanza kuongea na joto mingi mpaka tena sasa unaniita na unaongea na joto mingi. Sasa unaanza kunitishia tena ati unanitafuta.
Nimerudia mara ya pili. Sikubembelezi kuongea, ni either uongee ama uache. 'Cause finding you si kitu kubwa.
Sasa unajua wewe umeanza kunitishia tena.
Wewe ni kitu, wewe ni ndugu yangu.
Mm?
Eh? Nataka kuanzia leo, eh? Whether utakuja tuongee na wewe ama utakuja, eh?
Mm. Mm. Mm.
Kutembea na bibi ya mtu ni sumu.
Eh?
Hata uko na bahati sana ni mpaka nakuacha natoka bado hiyo siku natoka just because of Director J nilimpea heshima, natoka bado nakuacha kwa bedroom yangu na bado uko na nguvu ya kupanua mdomo hapo ukiniongelesha. Wewe unaweza niambia nini wewe?
Okay, mimi nilikosea lakini chanzo unajua bado mke wako ndiye alifanya hii mambo yote bado ikatokea.
Eh, alifanya nini?
Kuna vile alikuwa ananiongelesha so ka fall into temptation.
Are you not man enough? Ushajua huu msichana ni bibi ya beshte yangu. Sasa wacha niepukane hii temptation.
Yeah.
So wewe ukaona hiyo ndio chance uingilie, ama utajua, umejua ulijua sitajua, ama ulijua hakuna kitu will just walk away with it like that. Okay?
Sikujua ati utajua.
Eh, ulikuwa unajua aje?
Okay. Unajua yeye kuna vile alinielezea.
Alikuelezea nini?
Kuna mambo alikuwa ananiambia sijui oh wewe na yeye na mambo mingi, story mingi sana.
Naweza muita kuja tu tuongee.
Sasa fanya hivi, just juu ni wewe kama uko na story pia za kwako, ni kama yeye pia ni kama ananificha zingine.
Sasa siwezi kuambia.
So nataka leo saa hizi unatumiwa location na Mr. J ukuje mpaka kwa ofisi. Nataka uniambie hizo vitu unaniambia saa hii, hata ikiwezekana sekunde hii ukuwa umeruka umefika.
Sahi. Si ati hivyo.
Sikubembelezi Mr. Man, sikia Mr. Man, sikia.
Nilikuwa natoka.
Saa hizi ni wewe unyenyekee cause ni mimi umenikosea. Sasa sikubembelezi, ni yetu ufanye kenye nataka ama kama hutaki uniambie saa hizi nijue. Sikubembelezi, I repeat. Mimi ni mimi umenikosea, ni mimi niko na hasira, si wewe. You came into my house enjoying my wife when I'm not around. Alafu sasa bado nataka nikubembeleze ukuje tuongee. Who does that? Mimi sikubembelezi, I command. Ukuje ama I'll just find you on my own way. Tumemaliza.
Sawa, relax.
Unatumiwa location na Mr. J. Sasa ni wewe ufikirie kama utakuja ama utakuja. Mimi sitakubembeleza kupitia hapo. Tunaweza malizana naye.
Lakini mimi sina ubaya yoyote.
Okay. Sawa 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 sawa, fanya hivi, nakutumia location ukuje muongee vizuri.
Yeah. Yeah.
Kama huoni ubaya, wewe muongeleshe, kwa sababu
Lakini mwambie mimi sina ubaya wowote.
ni sawa sawa.
Mm.
Haya,
Ama najua maybe najua ananishtua tena tena ati kuja kuja, najua lazima niogope kidogo tena, maybe kunaweza kuwa kuna shida ingine.
okay, sawa sawa, acha tutaona venye tutafanya.
Ah, okay.
Haya, bwana Victor, madam, tatulia tu hapo tumungoje.
Mimi niko na shughuli.
So utaenda.
Nataka kuondoka.
Hiyo shughuli utabidi umecancel. I just want to clear everything.
Haya, wacha akikuja mnipigie. Wacha akishafika hapa mnipigie tafadhali. Nimeacha mtoto daycare. Na saa hizi ni masaa mbaya.
Okay, mtaongea kifamilia hapa ingine. Kitu ita happen next guys, I'll update you. Shukran for your love and support. I've got nothing else to say but to appreciate for your subscription and love. Thank you for your show. Thank you for your time. One Kenya, one love.